Sasa kama hii ni dawa gani hii?
Ni diclofenac,
Diclofenac. Diclofenac.
vidonge vya diclofenac.
Mara mwisho mmetoa tarehe 30 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Sasa kwa mwezi mzima, yani mwezi mzima hamna dawa hiyo.
Kwa sababu kituo hiki kinahudumia kama hospitali ya wilaya.
Sawa.
Referrals zinakuja hapa.
Sawa.
Ukifuatilia kwenye bei ambayo tunaitumia kuchaji wagonjwa ni elekezi ya halmashauri, ni tofauti na halmashauri zingine.
Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Sasa tunalipa block payment.
Okay.
Block payment unalipa mara moja, unapata huduma zote, ambayo haiendani na bei halisi ya dawa unazonunua MSD.
Okay. Sawa sawa.
Block payment unalipa ni shilingi 5,000. Nimetengenezea ajenda hii, kitu ilishaenda ikakataliwa mara ya kwanza. Tumerudi tena kwa mara ya pili, iko kwenye baraza la madiwani, tunasubiri kama itapita itusaidie, kwa sababu block payment imesababisha mwamko mdogo hata kwenye ICHF, kwenye halmashauri yetu.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Tukiangalia kwa sasa hii kata yetu, hospitali hii na kituo hiki kinahudumia kata mbili ambao ni Rubomba na hapa, ambao ni wakazi kama 23,000 na vitongoji kama 20 na kitu.
Sawa sawa.
Kuna kaya 3924. Kaya zilizojiunga kwa Longido peke yake ni kaya 148.
Ndio.
Orubomba ni kaya 32, maana yake 180. Ni sana asilimia 4.6.
Sawa sawa.
Sasa ukipiga mahesabu kwa hapo
Kwa hiyo maanake ni kwamba kituo ili kiweze kupata hizo dawa na kipate kwa blocking, maanake ni kwamba lazima kiaccumulate fedha ya kutosha kuweza kununua dawa.
mapato ni hakuna. Uwe na pesa kununua dawa.
Kwa hiyo maanake ni kwamba kwa sababu bei iko chini, mpaka kufikia hiyo blocking inakuwa ni kiasi kikubwa, si ndio?
Yaani ni muda, kwa sababu unapomchaji 5,000 wakati unaenda kununua dawa kwa kidonge kule.
Inachukua muda. Hamuoni kwamba mmechelewa kuliaddress au kulileta hili jambo kwenye serikali?
Lina muda. Maana nilishaenda mara ya kwanza likakwama.
Lakini katika ofisi, kwa mfano kwa ofisi ya mkuu wa wilaya haijapata hili tatizo kwa ujumla wake, kwamba shida kubwa sana ya kupata dawa kwa wakati, shida yake ni hii.
Ndio.
Hamuoni kwamba pamoja na kwamba mmelipeleka kwenye baraza la madiwani kama na, lakini katika serikali swala hili halijafika.
Ndio hapo ndo makosa yetu hayo.
Hivi hata niye manesi mkiumwa mnakwenda wapi? Mnatibiwa wapi? Eti nyie mnatibiwa wapi? Naam? Sasa kama mnaona dawa hakuna kwenye shelf, mnafikiria nini? Mnasemaje? Yaani dawa hakuna kwenye shelf. Mna ndugu zenu, mna watoto, mna jamaa, mna familia. Wanapata huduma, wanapata wapi? Nimeagiza watendaji wote wa wilaya hii na watumishi wote wa serikali wapate huduma kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa sababu ukienda pale utakapoona upati huduma inayotakiwa au huduma sio nzuri au kuna upungufu wa dawa, tutapata taarifa mapema. Uwezi ukawa unaishi katika wilaya hii alafu unaenda kutibiwa sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine iwe ni rufaa ambayo unaipata kutoka katika hospitali yako, aidha kwenye zahanati ulionayo karibu au kituo chako cha afya au hospitali ya wilaya. Ikishindikana pale, daktari atakwambia hii dawa au ugonjwa huu sasa sisi tunakurifaa. Hapo utatoka nje ya wilaya kwenda kupata huduma sehemu nyingine. Kama huwezi kutibiwa kwenye hospitali unayoisimamia, wewe ni kanjanja. Maana yake wewe ni magumashi, kwamba wewe unasimamia kitu ambacho hukiamini. Taasisi zilizopo katika maeneo yetu, uwe ni mtendaji wa kitongoji, kijiji, mtaa, kata, unapaswa kufuatilia na kujua kitu gani kinaendelea pale.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, Kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol. Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, boresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo.
To la go ka ni ro
Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti.
ma
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha.
ri 8 9 9 2 Instagram Facebook ya ma.
Maisha ni afya, BF Suma hujali maisha yako.